Shalom mtumishi wa Mungu popote pale ulipo, ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Mungu amenipa kibali asubuhi ya leo ama mchana wa leo niseme na wewe kwa maneno haya ambayo yanaweza yakakutia moyo kwa namna moja ama nyingine. Ni kweli kwa nyakati hizi tulizomo, wakati wengine wanakuta watu wanahangaika na mambo mengi, unakuta mtu anashughulika na kupambana na maisha aliyonayo, na wengine wanafanya majukumu ambayo yanamwacha Mungu mbali, yani anaacha kufanya kazi ya Mungu ipasavyo. Lakini mimi nakwambia yote unayoyatafuta hayana umuhimu kuliko haya ninayokuambia leo, maana Biblia inatuambia katika kitabu cha Methali 4:23, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, kwa maana umo ndipo kunakotoka chemichemi ya uzima. Biblia inatuambia tulinde moyo. Mtu wa Mungu, achana na mambo ya kutafuta maisha ulionayo. Yote unayoyatafuta yana mwisho na yatakoma, kwa sababu ni ya muda mfupi. Lakini Biblia inatuambia linda moyo wako. Moyo wako ukiharibika, hata umauti unakupata haraka, majaribu unaangukia katika dhambi. Watu wengi wamemwacha Mungu, wamelinda mali zao, wamelinda familia, wamelinda ndoa zao, wamelinda wake zao, wamelinda waume zao, wamelinda watoto na vitu kadhalika na kadhalika, lakini wamemsahau Mungu kwa sababu moyo wameutunzisha vitu vingi, wameacha kuulinda moyo na kutia moyo. Katika mchana wa leo, ulinde moyo, kwa sababu moyo ndipo kunatoka chemichemi ya uzima, ndipo kunaachilia amani, ndipo kunaachilia uhuru, ndipo kunakupa viwango vya kiroho na kusonga mbele katika imani na kutia moyo. Mchana leo, mtumishi wa Mungu, simama imara, simama katika viwango vikuu, anza kusogea na umtafute Mungu. Mchana wa leo Mungu atakubariki na kuombea baraka za Bwana. Uanze kulinda moyo. Kuna vitu vimeharibika kwenye maisha yako kwa sababu umeacha kuulinda moyo. Kuna vitu vimeharibika kwenye maisha yako kwa sababu moyo umeuruhusu ukapokea majaribu, ukapokea wageni wasio sahihi, wamefanya umemwacha Mungu. Anza kulinda moyo ili umtafute Mungu. Anza kulinda moyo ili umtafute Mungu. Mchana wa leo Mungu akubariki na kutakia baraka za Bwana na kutakia mkono wa kuume wa Bwana usiwe pamoja na wewe popote pale ulipo katika nchi tofauti. Mungu atembee pamoja nawe na asimame nawe katika viwango tofauti kwa damu ya mwana kondoo aliye hai katika jina la Yesu, amen.